Huyu hapa ni msanii Nandy ambaye tuko naye siku ya leo hapana. Nimepiga naye story kwa njia ya simu kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ikiwemo project yake mpya. Utakumbuka siku za hivi karibuni Nandy aliandika kupitia mtandao wake wa Snapchat kuhusiana na zile ambazo watu walikuwa wakihoji kiuliza, jamani tunasikia wewe na Billnass mmeachana, sijui nini, kuna mtikisiko na vitu vya namna hiyo, ambapo yeye alisema hakuna shida yoyote na mume wake wako sawa, na yeye na mume wake hata kugombana haijawahi kuwa ugomvi wa mume wake kuwa na mademu wala nini wala issue za kucheat. Yani Nandy akaiweka hivyo, na of course mitandao ikaichukua ile ikawa ni story ambayo ilisambaa sana. Sasa leo mimi nimemuuliza kuhusiana na hilo, ni kweli hakuna mtikisiko ndani ya ndoa yake uliopita hapa katikati ama ilikuwaje? Lakini project aliyoifanya na Jux ndo sababu kubwa pia ikanipelekea nikamuuliza maswali mengi mengi, kuanzia namna ambavyo alikuwa akiifanya hiyo project pale studio. Moment tunajua Jux ametoka kwenye ndoa hivi karibuni, ndoa yake bado changa, na wao pia yeye Nenga pamoja na Nandy walikuwa ndo wasimamizi pia walihusika. Hizo moment yao wanataka kidogo kwa wakae kwenye ndoa yao, bado mambo ya kurekodi studio nini, moment zote hizo zilikuwaje? Nimeuliza hivyo kwa sababu utakumbuka pia siku za nyuma Zuchu na Nandy walionekana studio kama wanakazia hivi, wanakamia walipo waume zao na wao hapo, ambapo humo studio alikuwa Billnass pamoja na Diamond. So ikaonekana kama Zuchu na Nandy wameenda kuwasimamia waume zao, hawapi gepo, wanataka kuwa nao muda wote. So ndio maana nikabidi niulize, na kwenye moment ya utengenezaji wa hii kulikuwa kuna style hizo hizo, Billnass hapa pale Priscilla kwa ajili ya Billnass na Nandy, Priscilla na Jux, ama ilikuwaje? Pamoja na mengine. Pa Nandy, umetuachia project mpya lakini ulituambia bana ingekuja album. Vipi? Album imepotelea wapi?
Of course tumetangaza album na tumetoa single kwa sababu huu ni wimbo ambao uko ndani ya album. Kwa hiyo tuko kwenye road to album. Kwa hiyo watu wa enjoy Sweetie and kila kitu kuhusiana na album mbeleni, tarehe, mwezi, inaitwaje na nini na nini, vyote tutavitoa kwa wakati sahihi, lakini watu wajue kwamba mwaka huu album lazima itoke.
Okay, idea nzima ilikuwaje ya huu wimbo wewe na Jux?
Idea na Jux ilikuwaje? Huu wimbo tulirekodi first sisi wenyewe, and siku ambayo tunaenda kuweka verse ya pili tukakutana na Juma Jux na manager yake studio, and then unajua wasanii pahali popote penye hit song kila mtu lazima aingie, so Jux aka jump in na imekuwa hit song.
Safi sana Nandy, hongera sana. Na production au upande wa production, yes, moment yake ilivyokuwa kwenye upande wa production.
Production ni Stukizi mwanzo mwisho, akiwa na watu wake, wapiga magitaa, wamepiga live humo ndani. Yani in short ilikuwa ni production ya watu wengi, yani nyimbo imetengenezwa na watu wengi. Tutashare videos zetu ambazo tulikuwa tunazifanya.
Tunafahamu ya kwamba nyie mpo kwenye ndoa, wewe na Billnass, Jux na Priscilla, na tena ndoa ya Jux ilikuwa ni ya muda mfupi sana, zile labda studio na mke wake labda alikuwa anakuja naye na wewe mume wako hivyo, kwa sababu tuliona mara mwisho pia wewe na Zuchu mlionekana studio kama mnakazia sana hivi kwa Diamond na Billnass. Hiyo vipi na kwa upande wa kwenu kwako wakati unafanya hii project na Jux?
Wote tuko kwenye ndoa. Momenti za wakati tunafanya hii project wa mke wa Jux alikuwa yuko nchi za nje, and most of the time naona wanaongea video call, anamsalimia, tunamwona mtoto na nini. And na mimi mume wangu alikuwa yuko mkoani kwa ajili ya kazi zake mbili tatu. Kwa hiyo tuna video call, tunashauriana, and especially Nenga kwenye project yangu tangia akiwa huko, yani ni ana share everything, anashauri, yani ni part of team, yani anajua kila kitu.
Oh, sasa kubwa kabisa ambalo hili ndo lipo mtaani, lipo mitandaoni. Waya kwenye mitandao bana, kuna maneno maneno juu ya wewe ndoa yako kutikisika. Je, ulikuwa na lipi la kusema? Mtikisiko kweli ulipita?
Maneno mtandaoni kuhusu ndoa yangu kutikisika, hakuna ndoa iliyotikisika, hatujatikisika wala hatuna huo muda wa kutikisika. Watu wa enjoy muziki mzuri, tunawapenda.